Digija, mkuu wa wilaya ya Ilala. Kama mnavyoona, tumepata taarifa ya tukio la moto kwenye soko la Mchikichini majira ya saa 9, lakini tumefika hapa pamoja na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hasa jeshi la polisi, zimamoto na uokoaji, na wamefanya jitihada kubwa sana jeshi letu la zimamoto na uokoaji kuhakikisha kwamba wanadhibiti moto, lakini kwa mazingira ya soko la Mchikichini fire zilikuwa haziwezi kuingia katikati na moto huu umeanzia katikati. Kwa kikubwa walichokifanya ni kuhakikisha kwamba wanalizunguka soko la Mchikichini ili moto usiende sehemu kubwa mpaka ya makazi ya watu. Kikubwa ninachoweza kusema, Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango wanatoa pole sana kwa wafanyabiashara wote ambao wamepoteza mali zao. Lakini katika kipindi hiki ambacho serikali imeunda kamati ya uchunguzi ili kujua chanzo cha moto huu, wanaomba wananchi wote na wafanyabiashara katika soko hili la Mchikichini wawe watulivu, na jeshi letu la polisi litakuwa likifanya ulinzi kwenye eneo hili ili kuhakikisha kwamba moto wote kwanza unazimwa, lakini na kuzuia kila aina ya uvunjifu wa amani unayoweza kutokea. Lakini ni washukuru sana wananchi pia na hata baada ya jeshi la polisi kufika na kuwazuia kuingia, wamekuwa watulivu. Baadhi ambao walitaka kuingia kwa nguvu, ambao tunaamini kwamba ingeweza kuleta madhara kwa wao wenyewe kutaka kuchukua mali, jeshi la polisi liliweza kuwadhibiti. Lakini kubwa, mali zote zimeteketea isipokuwa mali ambazo zilikuwa pembezoni ndizo hasa zimeweza kuokolewa, na hasa hasa kwenye hii barabara ya kwenda shule ya sekondari Mchikichini, mkabara na kiwanda chetu cha TBL, ndio mali zimeokolewa, zimewekwa pembeni. Taratibu zingine zitafuata. Lakini niwaombe wananchi waendelee kuwa watulivu wakati huu ambapo tume ya uchunguzi ambayo itajumuisha jeshi letu la zimamoto na uokoaji, jeshi la polisi, TANESCO, ofisi ya mkurugenzi kwa maana ya injinia, afisa biashara na ofisi yangu ya mkuu wa wilaya, na nimewapa kazi ya uchunguzi kuanzia kesho katika kipindi cha siku 14 wawe wametoa taarifa ya chanzo cha moto, mali zilizoteketea, na baada ya hapo serikali tutatoa taarifa kwa wananchi. Chanzo inasadikika kwamba inaweza ikawa kuna eneo, kwa sababu umeanzia kwenye maeneo ya mamalishe ambao tunajua kwamba kuna wengine inasadikika. Sasa baada ya timu ya uchunguzi itatuambia kwamba huwa wanaacha majiko na kuangika maharage pale ili wanapokuja kesho asubuhi yao yameiva. Lakini pia kuna taarifa za baadhi ya wananchi kuwa wanajiunganishia umeme kinyemela. Kwa hiyo baada ya tume ya uchunguzi nafikiri tutapata chanzo na mwisho wa siku tunaweza tukatoa tamko la serikali. Hasara hatuwezi kufahamu kwa sababu karibu kila kilichokuwa katikati kimeteketea. Kwa hiyo timu ya uchunguzi itakapokuja itatuambia kwamba kiasi cha mali kilichoteketea. Na hapo serikali tunaweza kutoa sasa tamko.
Wa Ilala. Sisi jeshi la polisi baada ya kupokea taarifa ya tukio hili, hapa tulipo majira ya saa 9 tulifika eneo la tukio, lakini kazi yetu kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba raia wanakuwa salama, kwa maana ya wananchi, na pia mali zao zinakuwa salama. Tulisimamia watu wakatoa mali zao wakati moto haujawa mkubwa, wakatoa na vikawekwa sehemu tukalinda, na moto ulipokolea tulizuia wananchi kuingia katika eneo hilo, na mpaka sasa hakuna madhara yoyote kwa binadamu, lakini ulinzi bado upo, tutaendelea kulinda mpaka kuhakikisha kwamba moto unakuwa umezima kabisa.
Naitwa Elisa Mugisha, mrakibu msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na ndiye kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Zimamoto Ilala. Mnamo saa 9:11 alfajiri tulipokea simu kutoka kwa raia mwema aliyejitambulisha kama Helen Mlai akitaarifu kwamba soko la Kariakoo linaungua. Kwa hiyo bahati nzuri gari letu lilikuwa njiani natoka kuatendi tukio kwa eneo la Mabibo. Kwa hiyo tukafika hapa tukaanza kupambana na moto, na kulingana na ujenzi wa soko lenyewe, eneo kubwa limejengwa kwa mbao na vitu vinavyouzwa humu ni vitabu, mabegi, makaratasi na kadhalika. Kwa hiyo moto ulisambaa kwa haraka ukawa mkubwa. Kwa hiyo ikabidi tuombe msaada kwa wenzetu wa bandari pamoja na airport na Kinondoni. Kwa hiyo tukawa na magari ya kutosha na hatuwezi kuingiza magari ndani ya soko, tukawa tunaingiza mipira, lakini moto unazidi kuwa mkubwa.
Ikabidi sasa tuuzingire, tulizunguke soko zima ili kuzuia moto usisambae kuhamia kwenye makazi ya watu, kwa sababu soko hili limepakana na makazi ya watu. Tunamshukuru Mungu tumeweza kudhibiti moto usisambae kwenda maeneo ya jirani, japo soko lenyewe kwa asilimia kama 98 limeteketea, ila tunamshukuru Mungu hatujapata majeruhi wala kifo kutokana na moto huu.
Mimi naitwa Hassan Halidi, nafanya biashara mabegi. Mimi nimefika hapa mida ilikuwa kama saa 10 usiku. Baada ya kufika hapa nikakuta moto. Kwanza nimepigiwa simu ikiwa saa 9, ila nikachelewa kufika. Nimefika hapa nikakuta soko linaungua. Nikaivoingia ndani pale moto ulikuwa yani umeme ulikuwa umekatwa, ila kulikuwa kuna giza. Nilipoingia ndani hapa nikakuta soko lote linateketea. Tulifanikiwa kutoa mizigo, moshi ule ukatuzidia. Baada ya moshi kutuzidia, tukaacha ile mizigo tukawa tumetoka nje.
Kwa jina naitwa Mohamed. Mimi ni mfanyabiashara. Hili soko ndio soko ambalo tunatumia kwa miaka mingi kununua viatu na wengine kununua bidhaa zingine ambazo zinauzwa humu ndani. Lakini leo kimetokea kitu kama hiki kwamba wote ambao tulikuwa tumelala kwa sababu ilikuwa ni usiku sana, ambaye habari nazipata hapa. Mimi mwenyewe nimepigiwa simu asubuhi kwenye saa 12 ambaye sina habari yoyote. Lakini mimi ni mnunuaji wa viatu humu ndani na kulaza muhumu, unachukua na kuuza sehemu nyingine. Kwa hiyo siku tatu nne zote nilikuwa na point na kuweka humu ndani. Kwa hiyo sasa nilivyolaza viatu humu ndani kwamba nategemea ukichukua ngine unapeleka Zanzibar, ngine unapeleka Morogoro. Maana inamaanisha kwa watu wengi ambao wananunua bidhaa humu ndani na wengine bidhaa zao zinalala humu kwa sababu hii ndio sehemu ya kufanyia biashara. Kwa hiyo ilivyotokea moto, kwa sababu hatujui sababu zingine. Mimi sijui mwingine labda anajua sababu gani, labda mwingine yupo, lakini sababu kuna mzungu wa watu wengi, huwezi kujua aliona mara kwanza ni nani na sababu ni nini. Kwa hiyo tuliokuja sasa hivi wengi wetu wengine hatujui. Ila tumesikia kuna moto na soko limefanyaje? Limeungua. Kwa hiyo bidhaa za watu nyingi zimeungua. Wengine ndio maisha yao kabisa. Kwa hiyo na sisi wengine tunajiunga wafanya biashara wadogo wadogo kuanzia 300,000, 400,000 ili kuendesha maisha ya familia zetu. Kwa sababu tunaishi kwa amani na tunataka tupate tujue utaratibu wa serikali unaenda vipi ili kutusaidia sisi raia zake. Hatuna pa kwenda, tunasikiza serikali atupeleka wapi, atufanyia nini ili na sisi tuweze kuendeleza maisha yetu.
Ulipofika hapa wewe ulifanikiwa kuokoa chochote katika vile ambavyo unamiliki hapa katika soko hili?
Sikufanikiwa kwa sababu nimekuja hapa saa 12. Yaani taarifa yenyewe nimekuja kupigiwa na mtu tu simu ambaye kuna dada alikuwa tunakaa wote mwendani, anajua kwa mimi nafanya shughuli za viatu. Akaniambia bwana, nasikia soko limeungua nani kale Karume. Kwa hiyo nikakurupuka hivyo na kuvaa tu, sijakoga hata maji. Kuja kushuhudia kwamba ni kweli au unaona? Kwa hiyo ndo nimekuja najionea mwenyewe. Kwa hiyo sidhani kama kwa moto uliowaka hapa kama kuna mtu aliwahi kutoa, labda waliwahi au sijajua.
Na wewe ni mfanyabiashara ama ni shuhuda, alafu tuambie tukio umelikutaje na kama unafahamu labda chanzo cha tukio kilikuwa nini?
Kwa jina naitwa Mohamed. Mimi ni mfanyabiashara. Hili soko ndio soko ambalo tunatumia kwa miaka mingi kununua viatu na wengine kununua bidhaa zingine ambazo zinauzwa humu ndani. Lakini leo kimetokea kitu kama hiki kwamba wote ambao tulikuwa tumelala kwa sababu ilikuwa ni usiku sana, ambaye habari nazipata hapa. Mimi mwenyewe nimepigiwa simu asubuhi kwenye saa 12 ambaye sina habari yoyote. Lakini mimi ni mnunuaji wa viatu humu ndani na kulaza muhumu, unachukua na kuuza sehemu nyingine. Kwa hiyo siku tatu nne zote nilikuwa na point na kuweka humu ndani. Kwa hiyo sasa nilivyolaza viatu humu ndani kwamba nategemea ukichukua ngine unapeleka Zanzibar, ngine unapeleka Morogoro. Maana inamaanisha kwa watu wengi ambao wananunua bidhaa humu ndani na wengine bidhaa zao zinalala humu kwa sababu hii ndio sehemu ya kufanyia biashara. Kwa hiyo ilivyotokea moto, kwa sababu hatujui sababu zingine. Mimi sijui mwingine labda anajua sababu gani, labda mwingine yupo, lakini sababu kuna mzungu wa watu wengi, huwezi kujua aliona mara kwanza ni nani na sababu ni nini. Kwa hiyo tuliokuja sasa hivi wengi wetu wengine hatujui. Ila tumesikia kuna moto na soko limefanyaje? Limeungua. Kwa hiyo bidhaa za watu nyingi zimeungua. Wengine ndio maisha yao kabisa. Kwa hiyo na sisi wengine tunajiunga wafanya biashara wadogo wadogo kuanzia 300,000, 400,000 ili kuendesha maisha ya familia zetu. Kwa sababu tunaishi kwa amani na tunataka tupate tujue utaratibu wa serikali unaenda vipi ili kutusaidia sisi raia zake. Hatuna pa kwenda, tunasikiza serikali atupeleka wapi, atufanyia nini ili na sisi tuweze kuendeleza maisha yetu.
Ulipofika hapa wewe ulifanikiwa kuokoa chochote katika vile ambavyo unamiliki hapa katika soko hili?
Sikufanikiwa kwa sababu nimekuja hapa saa 12. Yaani taarifa yenyewe nimekuja kupigiwa na mtu tu simu ambaye kuna dada alikuwa tunakaa wote mwendani, anajua kwa mimi nafanya shughuli za viatu. Akaniambia bwana, nasikia soko limeungua nani kale Karume. Kwa hiyo nikakurupuka hivyo na kuvaa tu, sijakoga hata maji. Kuja kushuhudia kwamba ni kweli au unaona? Kwa hiyo ndo nimekuja najionea mwenyewe. Kwa hiyo sidhani kama kwa moto uliowaka hapa kama kuna mtu aliwahi kutoa, labda waliwahi au sijajua.
Mimi naitwa David Mashambo, ni mwenyeji wa mtaa wa Karume na meza yangu hapa kwenye soko la walemavu hapo ndani. Kwa kifupi ni kwamba hii tukio lilipotokea ilitokea kwenye saa 8 za usiku. Lakini nataka niongee kweli kwamba siwezi nikajua kwamba limetokea kwa sababu gani, kwa sababu sikuwa katika eneo la moto.
Natakiwa tuongee ukweli kwa sababu hii ni taaluma na serikali ipo. Lakini kwa kifupi ni kwamba moto ulivyotokea, palipigwa simu fire wakaja, baada ya kuja wakaja katika maeneo ya ukumbi wa site kule wakashindwa kuingia, na wakaja katika ukumbi wa chooni, kwa sehemu za chooni wakashindwa kuingia. Kwa hiyo nafikiri mpango wao walikuwa wanataka wazuie moto usivuke barabarani au usivuke upande wa pili ili au usivuke maeneo ya breweries. Ndio ukabidi ukabaki eneo la soko. Na hata hiyo ni shuhuda kwamba moto umeishia hapa au kwenda nje hapo. Kwa kifupi ndio hivyo, lakini kwa kweli tumeathirika sana hii hali kwa sababu ndio kazi zetu, ndio shughuli zetu, na ukiangalia sisi wengine walemavu tunapewa jina kama tunaombaomba. Kwa hiyo kazi yangu mimi au shughuli yangu mimi imekufa na viatu vyote vimeungua, vifaa vyote vya kushona vimeungua. Kwa hiyo sina akili yoyote zaidi ya kushangaa mpaka sasa hivi. Kwa kifupi ndio hivyo.
Biashara gani ulikuwa unafanya na umepoteza kiasi gani? Yani kwa maana kwamba
Biashara yangu nilikuwa nafanya mimi, nilikuwa nashona viatu na kupiga kio na kulipea na kuuza viatu ambavyo vya mitumba ambavyo vinapigwa dai vya shule.
ulikuwa na mtaji kiasi gani?
Mtaji wangu haupungui si chini ya 500,000 au 600,000.